Ili uweze kuwa na afya njema, kuna mambo ya msingi ya kuweza kuzingatia ikiwemo mlo kamili na mazoezi. Siku ya leo tutaweza kuangazia faida za mazoezi hasa ya gym katika kuimarisha afya za miili yetu, na utakuwa nami Jane Marembo kutoka hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Niko na mwalimu ambaye anatoa mafunzo kwa wale wanaokuja kufanya haya mazoezi ya gym. Ataweza kujitambulisha anaitwa nani? Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Fred Kileo, ni instructor katika jumuiya ya POB, tuko Mwenge hapa.
Kumekuwa kuna kawaida ya watu kuja kufanya mazoezi ili kuweza kuimarisha afya zao. Nataka kufahamu ni makundi gani ya watu ambao wanakuja kuweza kufanya haya mazoezi hapa?
Kwa uzuri katika afya, mazoezi hayana makundi. Kila mtu anastahili, anatakiwa kufanya mazoezi kulingana na afya yake. Kwa hiyo hatuna ubaguzi. Kuna kipindi tunakuwa na mabonanza, huwa tunahusisha watoto, watu wazima, vijana, wababa kwa wamama, wote wanahusishwa. Kwa hiyo hatubagui makundi hapa. Mazoezi ni kwa kila mtu.
Yeah. Na sana sana huwa mnatoa mazoezi ya aina gani? Yaani kwa wale ambao wengi wanafika, wanahitaji kufanya yale mazoezi kwa ajili ya kupunguza miili au kwa ajili ya kuimarisha afya? Kwa hiyo ni aina gani ya wateja wako wengi ambao wanafika hapa?
Unapofika gym kwanza tunaangalia kitu cha kwanza. Je, wewe mteja unataka nini? Kabla sisi walimu tuja kufundisha, lazima tujue kwanza wewe una tatizo gani, unataka nini. Kuna wengine wanakuja gym tu kwa show, wakati anaweza akafanya mazoezi hata barabarani. Lakini akija sehemu kama hii, anapata mazoezi yote ya mwili. Anapata aerobics, akitaka akija anakimbia kwenye mashine, akitaka akija anakutana na baiskeli, akija anakutana na vyuma. Alafu uzuri mmoja, kuna different instructor. Kila mwalimu ana mazoezi yake. Ukija gym huwezi ukakosa kitu kama mfanya mazoezi. Kwa hiyo unakaribishwa sana kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yako.
Sawa sawa. Wengi wanaokuja wengine wanaweza kawa na matatizo mbalimbali ya kiafya, kwamba wanaweza wakafanya mazoezi, wanaweza wakapata madhara fulani. Nyie kama trainers huwa mnachukua hatua gani ili kugundua huyu mtu anastahili mazoezi haya?
Kwanza cha kwanza huwa tunapenda kujua afya ya mteja wetu. Cha kwanza hata wewe mwenyewe kabla hujaanza mazoezi, kwa sababu asilimia kubwa ya sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya tiba. Hatufanyi mazoezi kwa ajili ya kama tabia. Ni tiba. Baada ya sisi kuongezeka uzito, kupata pressure, sukari kupanda, ndio tunakimbilia gym. Ila wengi tunapenda kuwashauri kabla hawajafanya mazoezi, wao wamepima afya zao, wakija gym wasije wakapata matatizo zaidi ya yale waliokuwa nayo.
Sawa sawa. Na toka nimefika nimeona idadi kubwa ambayo wapo hapo wakifanya mazoezi ni hili lika la watu wazima na vijana. Kuhusiana na swala zima la watoto, mnawahusishaje katika haya masuala ya mazoezi?
Kama nilivyokueleza pale awali kuwa watoto muda kama huu ni vigumu kwao kuingia gym, na pia hatuwezi kuwaruhusu saizi kuingia gym kwa sababu wana shughuli nyingi za kinyumbani. Ndio maana nimekuambia pale mwanzo huwa tunakuwa na mabonanza. Na yale mabonanza huwa tunawashirikisha watoto wote wa rika tofauti, kwa sababu kule watafanya mazoezi, watacheza michezo yao, watakutana na wenzao, na watoto wanapokutana mahali wanacheza, hawajui wanafanya mazoezi, lakini kutokana na michezo yao wanafanya mazoezi pasi na wao kujua. Ndio tunakuwahusisha watoto katika mazoezi na wao.
Kwa hiyo wao kufika katika maeneo kama haya mara nyingi sio sana.
Kwa jioni ni ngumu kwa sababu ya hali halisi unavyoelewa, watoto saizi wengi wametoka shule, wengine wanatoa enda tuition, wengine wana homework. Ni ngumu kumleta mtoto gym saizi atoke saa 2 aende akafanye tuition, inakuwa ngumu.
Sawa sawa. Tunafahamu kuwa mama mjamzito naye anahitaji kufanya mazoezi ili kuweza kuimarisha afya yake. Kwa upande wenu nyie hapa, mnalichukuaje hili swala?
Actually lazima tulichukulie kwa undani, lakini sisi kama instructor hatuwezi kukutambua wewe kama ni mjamzito. Inabidi wewe kama wewe utueleze sisi wewe ni mjamzito. Na kabla hujaja gym lazima utakwenda kwa daktari. Daktari wako ndio atakayekushauri ufanye mazoezi au la. Lakini ujauzito sio kikwazo cha wewe kutokufanya mazoezi. Unapata ujauzito, unashauriwa fanya mazoezi, na ukija gym tunakupa mazoezi kulingana na hali yako. Wala hatutakuongezea wala hatutakupunguzia kutokana na ushauri wa daktari wako. Kwa hiyo wala hiyo mazoezi kwa ujauzito haikuzuii wewe kutokufanya mazoezi.
Na kuna mazoezi special kwa ajili yao?
Ya, kutokana na hali ya halisi ya hali yake tutampatia mazoezi kulingana na afya yake.
Asante sana. Natumaini umeweza kufahamu mengi kuhusiana na haya mazoezi ya gym kwamba wanahusisha rika zote na wanaruhusiwa kuweza kufanya mazoezi, na kabla ya kufanya mazoezi wanaangalia afya yako ili kujua kwamba una uwezo kiasi gani, usije ukawa umefika ukafanya mazoezi badala ya kupata afya njema, afya yako ikadumaa au ikadhurika. Na swala lingine pia la mama mjamzito, umeweza kusikia kwamba naye pia ana uwezo wa kufanya mazoezi, anakaribishwa gym. Kwa hiyo msikilizaji unayenisikia kwa wakati huu ambaye uko nyumbani, usipuuze swala zima la mazoezi. Hata wale ambao wanadhani kwamba hawawezi kufanya mazoezi, hasa kwa wamama wajawazito, mazoezi yanafanyika, mnakaribishwa ili muweze kuimarisha afya zenu. Mwalimu Fred, una ushauri gani kwa wale wanaopenda mazoezi na hata wale ambao hawapendi mazoezi pia?
Mimi nawashauri tufanye mazoezi kwa afya na tufanye mazoezi kwa tabia, tusifanye mazoezi kwa tiba. Mimi waga na kauli moja napenda kuambia watu, afya yako ndo utajiri wako. Unaweza ukawa na kila kitu ukawa na afya mbovu, kitu ulichonacho kikawa ni tatizo kwako. Kwa hiyo nawashauri mfanye mazoezi, sio lazima muingie gym, lakini tunapendelea sana tuwafundishe. Lakini jaribu katika muda wako wa siku nzima usikose angalau saa moja tu kwa ajili ya afya yako. Mazoezi ni afya, mazoezi unajenga udugu, mazoezi kila kitu katika maisha yako, weka mazoezi mbele. Fanya kama starehe, usifanye kama tiba. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana POB, karibuni sana kwenye mazoezi. Siku zote afya yako ndio mtaji wako.
Asante sana, natumaini umeweza kusikia vizuri. Afya yako ndiyo mtaji wako. Asante sana mpenzi mtazamaji, na nakukaribisha katika vipindi vingine vitakavyoendelea vya Amsha Afya. Amsha Afya kwa manufaa yako.